Saa iliyoibiwa Marekani yapatikana huko nchini Chile. Miongoni mwa saa tatu za bei ghali zilizoibiwa kutoka katika nyumba ya mwigizaji maarufu wa filamu huko Marekani, ambapo wengi wamemfahamu kupitia filamu yake iliyofanya vizuri zaidi ya John Wick. Mwigizaji huyu kwa jina halisi anaitwa Kianu Riivs, aliibiwa saa mnamo mwaka 2023, ambapo saa hizo zilikutwa na kupatikana nchini Chile. Mojawapo ya saa zilizoibiwa zilikuwa na nembo ya Nyambizi ya Rolex yenye thamani ya dola 9,000 ambayo ilichongwa kwa jina la Riivs na ujumbe wa kibinafsi kuhusiana na filamu yake ya John Wick Part 4. Polisi wa nchini Chile walivamia nyumba nne ndani na karibu ya mji mkuu wa Santiago na kupata bidhaa kadha zilizoibiwa, ambapo Chile iliripoti mwanaume mwenye umri wa miaka 21 ambaye hakuwekwa hadharani alikamatwa katika uchunguzi huo. Miongoni mwa bidhaa zilizoibiwa ni pamoja na Nyambizi ya Rolex iliyoandikwa ujumbe unaosema 2021 JW4, akimaanisha John Wick Part 4. Thanks the John Wick 5. Riivs alikuwa ametoa zawadi ya saa zile zile kwa watu waliofanya kazi naye kwenye filamu yake ya John Wick 4, toleo jipya zaidi katika mfululizo wa John Wick. Jambo la kushangaza ni kwamba filamu ya kwanza inaanza na wezi wakivamia nyumba ya mhusika Riivs na kumuua mbwa wake na kumweka Riivs katika ziara ya kulipiza kisasi. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.